Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Shiza Kichuya azua gumzo baada ya kufunga goli la pili na TaifaStars. Kupitia ukurasa wa Instagram, baada ya Haji Manara kumsifia sana Shiza Kichuya, maneno yake ya kumsifia sana Kichuya yameweza kuzua mgogoro au maneno mengi kupitia mitandao ya kijamii. Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram amemfananisha Shiza Kichuya sawa na Messi la Pulga. Kupitia ukurasa wake wa Instagram huo ameandika nasema, the most expensive player hapa Bongo, Kapteni Mbwana Ali Samatta akimbeba La Pulga wa Bongo, Shiza Kichuya. Hawa ndio waliochezesha Bana Kongo kiwazenza kwa sauti ya Maulidi Kitenge. Hivi niwaulize, ili Bana Kongo ya naniliu haikuitwa fasi ya chui wa kabila au yeye anatoka Kongo de Brazzaville? Akaweka emoji ya kucheka pale akimaanisha kwamba hivi yule, akimaanisha Papi Kabamba Shishimbi kwamba hajapata nafasi katika timu hiyo ya Kongo au yeye anatoka Brazzaville. Ndio alichokuwa kikimaanisha Haji Manara katika ukurasa wake huo wa Instagram. Basi maneno yake haya yaliweza kuzua maneno mengi na mtafaruku mkubwa, ambapo baada ya kumsifia Shiza Kichuya ikaonekana kwamba mbona mchezaji wa Simba ambaye alikuwa anacheza timu ya taifa aliweza kujifunga na hakuweza kumsifia huko Algeria. Huyu ni naye ni Shomari Kapombe ambaye aliweza kujifunga kule. Shomari Kapombe alijifunga kule Algeria wakati timu ya taifa ikicheza na Algeria. Sasa maneno yakawa ni mengi zaidi, na katika kuwajibu mashabiki hao Haji Manara akarudi tena katika ukurasa wake wa Instagram leo tarehe 28 mwezi wa 3 2018 akaandika tena akasema, on goal ni vitu vya kawaida kote duniani. Siku alipojifunga Kapombe kule Algeria, kuna wapuuzi walifurahia sana na wengine kutolea mfano ninapoposti kumsifia Kichuya la Pulga. Sasa nawakumbusha beki mliyemsajili kwa mbwembe ninja sijui Bruce Lee kishajifunga tena akichezea gongo wazi. Tena yeye kapiga diving header. Huyo ni Haji Manara akiandika tena akiwajibu mashabiki hao kupitia ukurasa wake wa Instagram. Edokumwembe, huyu mchambuzi wa michezo hapa Bongo, Edokumwembe kupitia ukurasa huo wa Instagram Haji Manara akamjibu Haji Manara kuwa, Haji Manara bro, kubishana mashabiki kuhusu Usimba na Uyanga ndani ya TaifaStars sio hadhi yako. Hawa ni wachezaji wetu sote. Mchezaji anapojifunga ni huzuni kwa wote, akifanya vizuri ni furaha kwa wote. Hata mashabiki wa kawaida wanaobishania habari hiyo naona wanatumia akili ndogo ya kufikiri. Haji Manara akamjibu akamwambia, Edokumwembe, nani alikuambia watu wanabishana kuhusu timu ya taifa? We katika posti zako leo umemsifu Kelvin Yondani. Kwa iwe nongwa mimi kumsifia Kichuya? Kuhusu hilo Kapombe kujifunga lilisemwa sana. Ndio nauliza Ninja alipojifunga ilikuwaje? Mimi ni msemaji wa Simba. Na haki zote za kusifia wachezaji wangu, au mlitaka niwaponde? I can't do that. Kama nyie mnawasifu kina Yondani na ajibu daily, why mimi nisiwasifu my players? Huyo ni Haji Manara akimjibu Edokumwembe. Edokumwembe hakuchoka tena, akarudi tena katika ukurasa huo huo wa Instagram wa Haji Manara akamjibu tena akamwambia, Haji Manara, kumsifia Kichuya sio tatizo kabisa. Hata wachezaji wa Yanga pia unawasifia na timu nyingine pia unawasifia. Kichuya anastahili sifa zote anazopewa. Ishu hii ya kuwajibu own goal la sijui la mchezaji wa Yanga kwa bao la mchezaji wa Simba aliyejifunga katika majukumu ya jezi ya TaifaStars, sioni kama ni ishu ya msingi. Ukiletewa hao mashabiki wenyewe wanaokuchokonoa hautaamini, they are classless. Ina maana kwamba hawana shule kabisa. Baada ya kuonekana kwamba amekerwa sana, Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram akaposti tena ujumbe mwingine unaosema, kuna watu wachache waliojua soka Instagram wanatamani nife eti kwa kuwa ninasifia sana wachezaji wangu. Nawaambia sitaacha kwa kuwa hii ni moja ya wajibu wangu. Kama vile mnavyowasifia wa timu nyingine wanaofanya vema, au kama nyie mlivyowasifu walioshushwa na Mungu. Kadri mnavyoumia, mimi ninazidi kuwachoma. Halafu guys, why muhangaike na hii peji? Hata kama mimi maarufu sio kihivyo, simwende kwa msemaji wenu Jomoni au kule Mieyusho, na walahi msipokuja kulike na kucomment na hama nchi. Basi hayo ni majibizano ya Haji Manara na mashabiki ambao wameweza kuandika comment tofauti tofauti katika ukurasa wake wa Instagram akijibizana na baadhi ya mashabiki, na hata akaibuka Edokumwembe ambaye ni mchambuzi wa masuala ya soka hapa Tanzania. Basi ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli hii. Asante sana.